Farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye atoae wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Farasi, wote tunawajua farasi, sivyo? Tunawajua farasi. Maandalizi ya vita hasa kipindi cha nyuma, miaka ama karne zilizopotea potea kidogo. Wakati huo magari moshi ya kawaida hayapo, magari yanayotumia mafuta hayapo. Magari ya vita yalikuwa yakitumia farasi ili kwenda vitani. Watu wanaoenda kupigana vita huwa wanapanda magari farasi ili kuweza kwenda wapi? Vitani. Ina maana farasi walikuwa wanaandaliwa pia mahususi kwa ajili kama tu si safari, pia hata katika vita farasi huwa wana nafasi yao kuhakikisha mapambano yanasonga mbele ama yanaenda ipasavyo. Sasa Biblia hapa inasema farasi huwa tayari ama huwekwa tayari kwa ajili ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana maandalizi ya farasi yanahitajika kwa ajili ya nini? Ya vita. Maandalizi ya farasi yanahitajika kwa ajili ya vita. Lakini bado hao farasi sio sehemu, Bwana Yesu asifiwe, sio waletao matokeo ya ushindi katika hivyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Sio wanaoleta ushindi katika hivyo vita. Kwa nini Bwana atuambie kwamba tunatakiwa tuandae farasi kwa ajili ya vita, ama mnatakiwa muandae farasi kwa ajili ya vita, alafu bado anakuambia bado wokovu hautoki kwa hao farasi, wala wokovu hautoki kwa wewe unaowaandaa hao farasi. Bwana Yesu asifiwe. Bali wokovu unatoka kwa nani? Kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mguse jirani yako, mwambie umeweka farasi wako tayari. Ukiangalia kitabu cha Waamuzi sura ile ya 7, kuangazia kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasema kisha Yerubabeli, yani Gideoni, na watu wote walikuwa pamoja naye wakaondoka na mapema, wakapiga kambi yao karibu na kijito cha Harodi. Na kambi ya Midiani ilikuwa upande wa kaskazini karibu na mlima More. Hapa yalikuwa maandalizi ya vita baina ya wana wa Israeli chini ya mwamuzi Gideoni ili kukabili majeshi ya Wamidiani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaambiwa majeshi ya Mamidiani ama Wamidiani yalikuwa upande wa mashariki. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana yalijipanga kwa ajili ya kusubiri vita ambavyo vinaamshwa pia na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili ikasema, Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa ulionao walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikiwatia Wamidiani katika mikono yao, wasije Israeli kujivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio uliookoa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona maandalizi yameandaliwa, mikakati ya kuingia vitani imeandaliwa. Gideoni akaandaa jeshi kubwa isivyo kawaida ili kukabili Midiani, maana Midiani walikuwa nao wana jeshi kubwa isivyo kawaida, na nyakati hizi wa Midiani ndio walikuwa wanatesa sana wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Alipoliandaa jeshi kubwa, Bwana akasema na Gideoni, hawa ulionao ni wengi sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanajeshi ulioandaa kwa ajili ya hii vita ni wengi sana. Ninachokuomba, maana ninachojua nikiwashindia Sio wakishinda. Huyu ni Bwana anasema. Anasema nikiwashindia hawa watu watajivuna, wataona kana kwamba walishinda kwa mikono yao. Bwana Yesu asifiwe. Ona, watu wanajiandaa, lakini Bwana yupo, Bwana yupo, anaingilia mkakati wa mipango ya Wamidiani, ya wana wa Israeli dhidi ya Wamidiani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamfundisha Gideoni namna ya kufanya, alafu anamwambia, anazungumza juu ya kuwashindia, kwamba nikiwashindia watu hawa watajivuna kwa sababu wako wengi. Bwana Yesu asifiwe. Watajivuna kwa sababu wako wengi. Kwa hiyo hebu anza kupanga mikakati. Tukiendelea kusoma mstari wa 3, Biblia inasema, basi sasa enenda tangaza habari masikioni mwa watu na kusema, mtu awaye yote anayeogopa kuteremka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Bwana anaingilia mipango ya Gideoni. Bwana Yesu asifiwe. Anaingilia mipango ya Gideoni. Anawaambia sasa, nakuomba Gideoni, hebu nenda kwa hawa watu. Unapofika kwa hawa watu, watangazie kwa moyo safi kwamba yoyote anayeogopa kuteremka, yoyote anayeogopa kuteremka kwenye vita kwa kabili wa Midiani, na arudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na arudi nyuma. Biblia inasema walitokea watu zaidi ya 1,000, 12,000 waliorudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Walitokea, elewa, hao wote walikuwa wanaenda. Hawa wote walikuwa wanafanyaje? Wanaenda. Lakini Gideoni alipotangaza hili kwamba kama kuna mtu yeyote ana hofu kati yetu sisi, tunaomba arudi nyuma. Alivyotangaza hivyo, watu zaidi ya 12,000 wakafanyaje? Wakarudi nyuma. Cha kujiuliza hapo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusienende kwenye kuuliza, tuendelee kuangalia kilichotokea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Waliporudi nyuma watu 12,000, naomba ukipata nafasi soma hiyo kitabu cha Waamuzi sura ya 7 yote, maana ina mistari 35. Bwana Yesu asifiwe. Utaipata hii habari vizuri ili tuokoe wakati, acha niende mbele. Waliporudi nyuma wale watu 12,000, bado Bwana alimwambia Gideoni afanye jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Walioenda ama waliochaguliwa si watu ambao hofu tena haipo, maana walio waoga wakarudi wapi? Nyuma. Sasa walioenda mbele, Bwana akaongea na Gideoni tena afanye zoezi lingine, ndio hiyo kuweka tayari farasi kwa ajili ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia hivi, akamwambia Gideoni, sikiliza, wapeleke hawa watu kwenye mto kwa ajili ya kunywa maji. Utapowapeleka hawa watu kwenye mto kwa ajili ya kunywa maji, wale watu wataoinama chini na kuanza kunywa maji wakiwa wamepiga magoti na kuacha zana zao. Bwana Yesu asifiwe. Wataopiga magoti chini na kuanza kunywa maji na kuziweka zana zao pembeni, hawa watu waweke pembeni. Wale watu wengine watakao kunywa maji kwa kuchota namna hii na kuramba, ina maana unachota unafanyaje? Wakiwa wameshikilia silaha zao, hao ndio watakufaa katika vita iliyoko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipoachiliwa ili kwenda kunywa maji, walio wengi waliziweka silaha zao pembeni, wakaamua kujiangusha kwenye maji na kuanza kufanyeje? Kunywa. Ni wachache tu waliokuwa wakinywa maji kwa mikono wakichota, yongali silaha zao zilikuwa wapi? Mabegani mwao. Na Biblia inasema walipatikana watu 300 tu walioweza kunywa. Sikiliza, hili zoezi sio kuwaambia Nendeni kanyweni maji hivi au hivi. Mna kiu jeshi, sasa tumefika wakati mto ule pale, twendeni tukanywe maji haraka ili tuweze kufanyeje? Kuendelea na mipango mingine. Sasa Bwana akaweka mtego, wale wataokunywa maji kwa kujisahau, kuweka silaha zao pembeni na kuanza kuyaatamia yale maji, wale waweke pembeni, hawakufai kwenye hivi vita. Ila wale wataokunywa wakiwa wamechota maji na kuyalamba namna hii, wale wanakufaa katika vita iliyoko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Gideoni akachagua, na kati ya wale waliofaulu walikuwa watu 300. Nendeni.